Mheshimiwa Waziri, nakupongeza kwa kufika hapa kuja kuona hali ilivyo, lakini sisi shida yetu kubwa ni pale mwisho Msumbiji ambako eneo barabara limekuwa ni finyu sana, panakuwa na foleni kubwa, lakini tulipata taarifa serikali ilikuwa na mpango wa kupanua eneo lile na kuweka roundabout, lakini kuna baadhi ya wananchi wachache ambao wako maeneo yale walizuia na kwenda kuweka zuio mahakamani. Kwenye swala la maendeleo kama hili, naomba jamani, serikali uangalie hilo, kwa sababu pale panakuwa ni shida, magari jioni kupita ni shida, watu wanafanya biashara pale barabarani ni padogo, chochote kinaweza katokea ambacho ni hatari.
Wanajenga kabisa barabarani kabisa, yani wanafanya biashara barabarani. Ukipita huku kuna huku unagongwa na bodaboda, huku unaangukia kwenye biashara za watu. Sasa sijui
Tunarudia njia hii.
Na nyewe ni maeneo ya road reserve. Eh?
hapo hapo, yani tunapata shida kutokana na nini?
Tukienda hivi tutarudi huku.
Plani ilikuwa ni kutokeza huko, lakini ni pale tulipokuwa tumesimama.
Hebu tuchukue gari chache turudi pale.
Turudi pale tupaone.
Hebu tuchukue pikipiki, hebu nyi pikipiki.
Sawa. Sawa sawa.
Tunashindwa hata kufanya.
Boda boda. Hebu.
Kwenye ile gorofa lile pale. Hivi yote iko kwenye 22, tunaona ya mbele iko kwenye
Mheshimiwa Waziri Bashungwa ambaye ni waziri wa mambo ya ujenzi, wakati anaelekea huko amepata pia malalamiko ya wananchi kwamba wakati wa utanuzi wa barabara hii na kutengeneza roundabout hapa ili kusaidia maisha ya wananchi wa hapa, baadhi ya wenzetu wamepinga uamuzi huo na kwenda mahakamani. Kumbukeni kwamba fedha ni ya umma ambayo inakuja kwa ajili ya wananchi, alafu wananchi wachache wamefanya zuio na kesi iko mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ametembea kwenye eneo hili kuja kwanza kuona kinachozungumzwa, lakini mbili, ili aweze kujua cha kufanya wakati huu tunaposubiri mambo ya mahakama.
Ningependa kutokea hapa Chanika niwatumie salamu wananchi ambao wamekuwa na tabia ya kuvamia maeneo ya barabara za TANROADS. Sheria ya mwaka 32, mwaka 1932 ndiyo sheria yenye kuelekeza kwamba road reserve ni mita 22.5. Sasa unaweza ukaniambia kwamba mwenye jengo alikuwepo mwaka 1932, jengo hili ambalo na mabanda haya ambayo yako mbele, unaweza ukasema yamejengwa kabla ya mwaka 1932. Jibu ni hapana. Hata nchi yetu ilikuwa haijapata uhuru. Lakini sheria ya barabara ya mita 22.5 ni sheria ya mwaka 1932. Kwa huu ni ukorofi tu. Hakuna mwananchi ambaye alikuwepo hapo kabla ya mwaka 1932. Na wananchi wengi mna kiu na hii barabara. Lakini hawa wachache hawa niwatumie salamu. Hii sio mara ya kwanza, serikali hii imekuwepo toka mwaka 1961. Kuna watu walijifanya wajuaji kama hawa, lakini tukawapatia mwarobaini na tunaenda kupata mwarobaini kwa ajili ya hili eneo. Haiwezekani wananchi wote wa Chanika na maeneo mengine ya Dar es Salaam ambao mnasubiri barabara hii, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Ujenzi ameshatupa mabilioni ya kutengeneza barabara hii, alafu wanatokea watu wawili watatu wanasema hapana. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunaheshimu mahakama, ni muhimili mwingine, lakini muhimili ambao unashirikiana na muhimili unaoitwa serikali, ni muhimili ambao unashirikiana na muhimili mwingine unaoita bunge. Kwa hiyo bila kuvunja sheria, sisi tutaendelea kusimamia sheria. Lakini mbinu kama hizi kuna wajanja wengine wameshazitumia maeneo kwa wengine, lakini wamefeli na hapa watafeli. Tumeelewana? Kwa hiyo nitoe wito na rai kwa wananchi ambao wanavamia maeneo ya road reserve. Ujiulize kama uko kwenye road reserve ya mita 22.5, ujiulize sheria hii ambayo ilitungwa mwaka 1932 ulikuwa pale kwenye eneo au hapana? Kama ulikuwa kwenye hapana, basi kwenda kukimbia kuweka court injunction huko huko kwenye mahakama, ndiko mahakama inasimamia haki, na TANROADS ina haki Ya eneo lolote ambalo liko ndani ya mita 22 ya barabara, hiyo ni haki ya TANROADS kujenga barabara kwa ajili ya Watanzania wote wanaotegemea miundombinu hiyo. Kwa hiyo kama tulivyosema, tunaheshimu mahakama, lakini niwatie moyo wananchi mnaonisikiliza. Hii sio mara ya kwanza serikali kupata watukutu wachache ambao wanadhani wanaweza wakachelewesha maendeleo, na watu hao wote siku zote wamefeli katika kukwamisha serikali kupeleka huduma kwa wananchi.